Upon me. Father, let me call thee Father, 'tis thy child returns to thee.
Siku ya 45. Aliyeteswa akafa akazikwa. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, sauti ya faraja. Tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amesema haya yafuatayo juu yake. Sanda inatuonyesha Yesu katika saa yake ya udhaifu sana, na inatukumbusha kwamba wokovu wa ulimwengu mzima umetokana na kifo hicho. Mwisho wa nukuu. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha wa Kwauso shule ya sekondari, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana tuliweka mada yetu hivi: walipokuwa wakila. Leo tarehe 19 mwezi Aprili mwaka 2019, siku ya Ijumaa Kuu, tutaiweka mada yetu hivi: aliyeteswa akafa akazikwa. Ni mazungumzo ya 45 katika mfululizo wa mazungumzo ya 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu sauti ya Faraja, leo ni siku ya Ijumaa Kuu kwa watu wote wanaotambua matukio ya historia na kwamba historia haifutiki. Leo ni siku ya uhuru wa Barabas, yule mnyang'anyi na muuaji aliyetoka gerezani akaribishwa tena katika jamii ya watu kwa vifijo, hekoheko, mashangilizi na michezo. Ili Yesu aliyetabiriwa na mtunzi wa Zaburi kwamba ni mzuri kuliko wanadamu, katika Zaburi ya 45 mstari wa 2, Yesu bila kosa hata nusu apelekwe msalabani badala yake. Kwa wote wanaomkiri Yesu, leo ni siku ya kumbukumbu ya kumnunulia Baba wa milele taifa jipya kwa damu ya mwanakondoo asiye na doa hata moja. Lakini kwa wale wanaoitambua sanda ya Torino, leo ni siku ya Yosefu wa Arimathaya, rafiki wa kweli wa Yesu katika saa yake ya kuhitaji sana. Yosefu Arimathaya aliyeshika ujasiri baada ya kupinga kitendo cha wenzake cha kumhukumu Yesu kwa uonevu tu, akaenda kwa Pilato akaomba ruhusa ya kuchukua mwili wake Yesu ili aufanyie maziko kadiri ya mazingira yalivyoruhusu. Kweli leo ni siku yake. Yosefu Arimathaya hakutaka Yesu ateseke, lakini Yesu aliteseka hata hivyo. Yosefu Arimathaya hakutaka Yesu afe, lakini Yesu alikufa hata hivyo. Na baada ya kushindwa kuyazuia hayo yasimpate rafiki yake, Yosefu mstahiki akataka Yesu azikwe kwa heshima zote zote kadiri alivyoweza. Kwa wale wanaofikiri kwamba sanda ya Torino ndiyo ile sanda ya kitani iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Bwana wetu, leo ni siku yake kweli. Huyo Yosefu Arimathaya aliyenunua kwa pesa zake sanda hiyo. Katika tendo hilo moja, Yosefu alikutanisha pamoja wema na ukarimu, heshima na urafiki, haki na imani. Lakini atakayekuwa amemchagua Bwana daima atakuwa amefanya uchaguzi ulio bora. Bwana hakuirudisha shuka lile lile alilopokea kutoka kwa Yosefu wa Arimathaya vivyo hivyo alivyolipokea. Kwenye shuka alilotoa Yosefu wa Arimathaya mwenye haki, Bwana amechora picha ya umbo lake mwenyewe akitumia ufundi ambao mimi sijui ulikwenda kwendaje, kwa ajili ya kumbukumbu ya vizazi vingi, kikiwemo kizazi chetu. Kwa njia yake hata kizazi chetu kinaweza kumtazama yule waliyemchoma, kama alivyotabiri Nabii Zekaria sura ya 12 mstari wa 10. Kama katika kioo juu ya sanda hiyo tunaweza kuiona picha ya uso wa Mkombozi na kumwimbia shairi kwa maneno ya Nabii Isaya sura ya 52 mstari wa 13 hadi sura ya 53 mstari wa 12. Uso uliojeruhiwa, uso wa mwana wa pekee, shahidi kielelezo wa huruma ya Mungu, onyesho bora kabisa la upendo usiopimika. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Tumuonapo hana uzuri, hata tumtazamane. Aliibeba laana, kimya kama mwanakondoo. Kwa ajili ya wakosaji amenyenyekea hasa, akapigwa na kuteswa vibaya, akachubuliwa. Tupate sisi kupona, yeye kadharauliwa. Ingawa hakutenda jeuri, vivi hivi kaonewa. Furaha ya Baba ni yeye, yeye peke mpatanishi. Uso mtakatifu, uso mtakatifu sana. Uso mtakatifu, Bwana utuhurumie. Basi kwa leo tufungie hapo. Asante sana msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja kwa kunisikiliza. Kesho ni siku ya Jumamosi Kuu. Tutatafakari ukimya. Yesu yumo kaburini. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha au Father Stan wa Kwauso shule ya sekondari.